Sasa hivi sisi wamama wachungaji tumejifanya boss, wanatubebea mapochi, wanatuwekea maji, kila kitu. Hata maji ya kunywa ni wewe unatakiwa kutake care maji ya mume wako. Tunapoenda kwenye makongamano, kuna vyakula vinaipikwa, jua hicho chakula kinatoka wapi na kinapelekwa na nani. Hata maji ya kunywa. Sasa kama wewe kama mama mchungaji, siku 10 huyu mume wako analetea chakula na anakula, hauna habari, ina maana umezubaa. Tatizo sio yule mwanamke binti, tatizo ni mama mchungaji, kwa sababu unatakiwa kujua ratiba ya mume wako. Anapoenda kanisani, yuko kwenye mafungo au yuko kwenye kula. Unapojua ya kwamba hayuko kwenye mafungo, hawezi akakwambia uniletee 1 2 3. Lazima utambue na uelewe, mume wangu anapendaka kula kitu fulani muda fulani. Tatizo hatujua muda ambayo waume zetu wanatakiwa kula. Pia hatujua muda huu mume wangu kanisani yuko na nani. Mume anapoenda kanisani, kanisa lina ofisi. Lazima mwende wote wawili. Kama mama mchungaji, wewe ni msaidizi. Hata kama wewe ni mama mchungaji, wewe baada ya mchungaji ni wewe, kwa sababu wewe ndio unajua kila kitu. Na huyu binti hata akimwekea mume wako chakula kwenye vitu kwenye chakula, hawezi kujua. Leo na kesho ndio unakuta ule mwanaume anaanguka na yule binti, kwa sababu kanisani pia kuna waajenti wa shetani. Hawezi kujua kila siku anapokuja kanisani anavizia ule mwanaume, hawezi kujua.
Huwa tunafundishwa sisi wamama kwamba tuitendee haki. Yaani wanasema shughuli ni kujishughulisha. Kwa hiyo mara nyingi tunafundishwa tuitendee haki pambio inayoimba hivi. Saa ya mechi mpira umekubali. Tunafundishwa tutendee haki pambio hii. Wema wa Bwana umenizunguka, wema wa Bwana umenizunguka, zunguka, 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 zunguka. Sasa mtoto wa Kipare na wa Kichaga pambio inaimba na shughuli kujishughulisha, yaani kwa sababu ni ameokoka yeye. Kwa hiyo tunasema hapana. Wimbo pambio ya Dar es Salaam hajaielewa. Tunaenda Kongo Kinshasa, tunawasha pambio. Bolingo na ngai na Nzambe, bolingo na supateo, bolingo na ngai na Nzambe, bolingo na supateo. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, panda juu, panda juu. Mtoto wa Kipare na wa Kichaga na Kibondei na Kisukuma sijui na nani na nani. Mchungaji ni mchungaji, na mchungaji ni mwanadamu, ni mchungaji kanisani, lakini akiwa kule sio mchungaji. Alafu amepita, kamuulize alichoma sindano wagonjwa wangapi, na wewe amekuoa wewe ni wangapi? Kwani kasindano kenyewe kamechoka, hakana nguvu za kutosha kwa sindano. Sasa na wewe ndio hivyo tena, pambio hizi mbili unashindwa kuzitendea kazi. Na yeye yani kuna pambio alishaijua huko. Sasa hili bwege nalo limekuja la wapi? Sasa anaenda. Mungu abariki wakina mama, tuchangamke. Nitawaita siku nyingine tutawafundisha.
Tunaongeaje na waume zetu? Tunaishije na waume zetu? Tunafanya vitu gani kwa waume zetu? Ishu iko hapo, kwa sababu wanaume wao wanaona na wanavutiwa kwa kuona, ndio shida iliyoko hapo. Sasa ni vitu gani tunavifanya? Tunachotakiwa ni kujitahidi. Tunaongeaje? Tunazungumzaje? Tunatakiwaje kuzungumza nao? Sasa unakuta wanawake wengine ni wakali, hawana maneno yenye ladha, hawana maneno ambayo unaweza kumtia moyo mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine hata ishi yetu pia, tunakoishi kwenye majumba yetu, tunaishije? Tukiishi kwa mazoea, mwanaume hazoeleki. Ni mtu ambaye anataka vitu vipya kila itwapo leo. Tunafanyaje? Tujitahidi kwenye hilo eneo pia. Hata kwenye mavazi yetu. Sio mbaya kujifunza kwa mtu mwingine jinsi anavyopendeza na anavyovaa. Ni muhimu sana. Wanaume wanaona jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu vitasababisha kila itwapo leo kuwaangusha kwenye huduma, kuwaangusha kwenye maeneo mbalimbali. Ni sisi wenyewe tu kujitahidi kuwa active katika hayo maeneo yote. Shetani yupo na atatumia hivyo hivyo vitu vya kila siku na maisha ya kila siku. Ni sisi tu kujiweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kinacho cha Biblia, wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwe mkeshaji, uwe muombaji, yani hata mikesha uje, ibada uje, kila kitu uje. Nikikushuhudia mimi na
Makini sana. Sio kila nyumba utakula, sio popote utakula chakula. Unajikuta nguvu ya Mungu inaenda inapungua, unakula sana popote. Uwe na roho ya kutambua unakula wapi, unakula nini, unakula na nani. Mungu akubariki sana.